Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Ndugu yangu, mbona uko hivi? Tatizo nini?
Huseni,
Naam.
mimi ni nani? Maana kila kukicha najihisi mimi na majukumu ambayo nitakiwa nitimize, na limekuwa ni guzo sana kwa shemeji yako. Tafadhali, kama ni dawa natumia ipasavyo. Mbona sikumbuki chochote mpaka sasa?
Sam, bado unaendelea kutumia hizo dawa? Sam, nimegundua kwamba hizo dawa ndio zinazidi kupotezea kumbukumbu. Sam, mimi sio ndugu yako jinsi unavyofikiria. Mimi ni mfanyakazi tu. Nilikuja huku kuangalia wewe, ila nilikuwa najua unakuja kufanya kazi, lakini nimekuja kugundua kwamba anafanya kazi za uhalifu bila mimi kujua.
Yaani unamaanisha dawa ninazotumia mimi zinazidi kunipotezea kumbukumbu, si ndio?
Yeah.
Bosi wako nani?
Boss. Halo afande.
Afande, hilo jambo kama halina dharura naomba, manake nina mazungumzo muhimu sana na mtu huyu.
Lakini mimi sina kesi yoyote.
Sawa. Huseni, nisikilize vizuri. Leo unahitajika kituo cha polisi na ni lazima wewe uende huko. Lakini tafadhali kesho naomba tulizungumzie hili mwanzo mpaka mwisho. Niambie kitu cha kwanza mpaka na ilikuwaje tafadhali.
Yeah. Ndio, nitakwambia. Ila kwa sababu ni mwito wa dharura, naomba unisaidie kufunga genge langu.
Sikia. Kazi yako nimeshamaliza. Maliza sasa, kwani sehemu ya kuzubai?
Oya faster basi.
Ongea sasa.
Kisiwani hapa chini ya minazi. Kwa mbele kuna mti kama mwarobaini. Chap kidogo, fanyeni haraka. Okay. Simu sio nzuri sana.
Matatizo mwenzake matatizo, japo ambatana.
Shemeji Halima. Samahani. Habari ya saizi?
Salama kwema.
Sawa. Mbona watu kama vile wamesambaa vipi, wenyewe washaondoka?
Wahusika wameshaondoka na lisaa sasa toka ametoka hapa.
Uff. Kwa hiyo wewe mbona hujaenda?
Mimi nimeshindwa kwenda maana bado kuna mambo yangu sijaweka sawa. Nadhani nitaenda kwenye 40.
Sababu hatari. Sasa mimi napajuaje? Kule mimi sijawahi kuenda kabisa.
Kama hutojali nikupeleke au subiri 40 mimi nitakapoenda twende wote.
Itakuwa jambo jema. Sasa unanipeleka lini?
Mimi nadhani siku mbili tatu hizi ili niendelee kuweka mambo yangu sawa. Kisha nikupeleke.
Itakuwa jambo jema zaidi. Kwa sababu mimi hata sijui naanzia wapi kiukweli.
Haya, basi sawa.
Haya, sasa mbona kuna mtu mwingine kabaki, mbona umeacha mlango wazi?
Kuna mifugo kwa sasa nikifunga baadaye nitapata shida kwenye kuingia. Na maana jioni nakuja kuifungia.
Basi sawa.
Matatizo mwenzake matatizo, japo ambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema,
Mbona mnakaa tena hapo hiyo? Karibuni ndani.
badara yangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hali nimeipata lini.
Ah. Ya, nzuri. Niko na wageni leo.
Wifi, naomba unisaidie maji.
Kiukweli wifi yangu mwenyewe nimechoka sana.
Ah, usijali dada, nakuletea. Nakuletea sawa.
Kweli bata wa kienyeji waga wachoki.
Mjo ndani. Riziki. Waoneshe wageni chumba chao.
Sawa.
Ah, umekaa kwa hapa eh? Basi vizuri. Sasa sikia. Kutokana na kesi ya utekwaji wa shemeji yako Farida, tumebaini kuwa Hussein anahusika katika namna moja au nyingine, na ndio maana tumempeleka kituo kikuu.
Afande, sio kweli. Yaani Hussein hahusiki katika namna yote ile katika kesi ya utekaji shemeji yangu Farida. Mnamuonea tu. Mimi nafahamu nani alimteka shemeji yangu Farida.
Unasemaje?
Namfahamu ndio.
Ni nani?
Kama unataka kufahamu nani aliyemteka shemeji yangu Farida, naomba nipeleke kwa wao wanamuhoji Hussein.
Kwa hiyo niamini au?
Afande, Hussein mnamuonea tu. Sio ungwana kabisa. Iko wazi Hussein hahusiki katika hili jambo. Sikia afande, utakapojiridhisha na unaona kabisa unaweza kunipeleka kwa hawa wapelelezi wanaomhoji Hussein, mimi nipigie simu au nitafute.
Ala.
Nong'oneza nitasahau, nikikupa kisogo tu, sije ukanihukumu mimi na kudharau. Hapana. Waswahili wanasema ndo kubwa, ililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba, unanielemea.
Kwa hiyo lengo lako ni kuniaibisha, si ndio?
Nimekuaibishaje? Nikosa kuambia ndugu zako kuwa nimechoka?
Hivi unasikia mataputapu unayoyazungumza hapo hivi? Eh? Sitaki ndugu zangu wajue tofauti yote iliyopo kati yako wewe na mgeni wangu. Sijui unanielewa? Alafu pia kaa ukitambua ndugu zangu wamefundishwa maadili mazuri sana na mama yangu. Sio kama wewe.
Bana we, maadili maadili. Sikia nikwambie, huyo bata wa kienyeji ni mgeni wako wewe, sio mgeni wangu mimi. Na ukitaka endelee kukaa hapa ni kuwa mfanyakazi. Vinginevyo mimi siwezi. Siwezi kabisa kuhudumia hao ndugu zako.
Kumbe ndio ulimteka au kuna mtu nyuma yako?
Umeyataka mwenyewe Hussein.
Huu ndio mwisho wa maamuzi yako. Mimi sina umuhimu wowote kwa sasa na siwezi kusaidia chochote.
Hussein, unaonekana ni mzuri sana kujitetea. Sisi ndio tunajua una umuhimu au la.
Sikia, ninachotaka kufahamu umemwambia nini Sam? Yaani anafahamu kiasi gani kuhusu mimi?
Nilikuwa sijawahi kuona uso wako ukiwa na woga kiasi hiki. Kumbe unamwogopa sana Samu. Kwa kifupi tu, Samu kashafahamu kuhusu mimi na nilianza kumwambia kuhusu yeye kuja hapa kisiwani.
Kamdomo katakuponza. Yule mwanamke ni kichaa.
Sio ni kichaa. Nyinyi wote ni vichaa. Hivi nani afahamu kuwa wewe ulihusika kumteka Farida? Yule mnayeshindana naye hajawahi kushindwa.
So yeye mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu, mi nilipo, nipo fukweni, mi nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu.
Karibu. Oh.
Asante.
Samahani kidogo. Nilikuwa naomba hata dakika moja tu niandae mazingira. Si unajua tena.
Unajua nini? Mi najua kabisa kawaida ya wanaume wengi ni wavivu kutengeneza vyumba vyao. Kwa hiyo swala la kawaida tu, usijali.
Kwa hiyo
Aya, oh, oh, oh. Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau, nikikupa kisogo tu sije ukanihukumu mimi na kudharau. Hapana. Waswahili wanasema ndo kubwa lililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu, mi nilipo, nipo fukweni, mi nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu. Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nimetupwa kama fuko la taka.